Kama ukiniambia nikutajie idadi ya vitu ambavyo nimeshawahi kula, nimeshawahi kuvitumia mpaka sasa hivi kwenye maisha yangu, nitakuambia hivi. Kama ni kwenye upande wa chipsi, nitakwambia nishakula gunia 800,940 za viazi. Tukija kwenye upande wa maharage sasa mandondo, nitakwambia nishamaliza gunia kama milioni 2,948 hivi. Lakini nikija kwenye upande wa mpunga chia ndege, nitakwambia nimekula kama gunia 800,940 22. Tukija kwenye upande wa kuku, abana ndege mimi sijawala sana. Ndege ni kama wanahesabika yani hivi, ni kama kuku 10 hivi ama kuku 18 hivi. Okay, au tufanye 25 basi. Kwenye upande wa bata nimekula wawili tu mzee wangu. Karibu sana katika hashtag News Freestyle, sehemu pekee ambayo utapata habari zote za kiburudani, sehemu pekee ambayo utafurahia, utacheka na nice sauti na nasi wherever you are katika device yako. Ukipenda ninachokifanya unaweza kanigusa pale kwenye Instagram, natumia tu nice sauti na nasi. Fanya kufollow afu nitafollow back kuonyesha maupendo. Taarifa kutoka +255 Tanzania zinasema Shetta, bila shaka kila mmoja anamfahamu, alikuwa msanii wa hip hop na msanii wa hip hop sasa hivi japokuwa kama amesquid fulani, yani jamaa kama amepumzika, sijui analenga nini. Anyway, News Freestyle tutafanya mchakato tuweze kumgumia jamaa, tumwambie bana Shetta, sasa hivi kama umepoa fulani hivi bana baba Kaila, Shetta Shetta Shetta, so okay. Shetta Shetta Shetta, so okay. Yo baba Kaila. Sasa huyu Kaila mwenyewe bana, leo hii Shetta amemzawadia gari IST, yani sare fulani hivi za taifa, yani IST dogo Kaila kaweza kuzawadiwa. Nikimcheki katika quotation aliyoipiga hapa Shetta katika ukurasa wake wa Instagram anasema, nilimwambia ukifika miaka 10 na ukifanya vizuri shuleni nitakununulia gari yako. Ahadi ni deni. Binti amefikisha miaka 10, alhamdulillah. Alafu akapiga pale official Kaila. E bana Kaila, sasa hivi ameweza kuzawadiwa gari aina ya AST. Anasema I got one for Madam President Kaila, love you boss. Hiyo ya kwanza. Nyingine ya pili, tunajua kabisa Lukamba huyo alikuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz, Big Simba, samaki mkubwa, kutoka WCB Wasafi. Kipindi cha nyuma hapa bana tuliona taarifa za kuweza kuzinguana na baby mama wake Sesi, na wakaweza kuzamisha meli, na sasa hivi kila mmoja amechukua 200 zake. Sasa kupitia interview aliyoifanya na Wasafi jana, Mwijaku, huyu jamani celebrity wa mitandaoni almaarufu kama DC, yani mtu fulani hivi wa kuzururaga tu kwenye mitandao, ukienda muda wote unamkuta, ukizingua na nani anakunyoosha fresh. Sasa kama vile anamwombea msamaha Lukamba kwa kile alichokifanya, anamwombea msamaha kwa Shu Mimi. Huyu alikuwa ni huyu ni mama watoto wa Lukamba, na wenyewe pia kipindi fulani hivi cha nyuma walikuwa wote kwenye mahusiano, baadaye wakaja wakazamisha meli, kila mmoja akachukua 50 zake. Sasa hivi Mwijaku kama vile ni promo fulani hivi anataka warudiane na Lukamba bwana. Sasa kwa taarifa zaidi fanya kutugusa Machame Live TV pale kwenye YouTube, fanya kusubscribe ukikupendeza zaidi, bonyeza alama ya kengele, mainfo kama yote haya unayapata. E bana, kesho pia nao ni siku wanakwambia ukiona kitonga ganda la ndizi kama hivi wewe teleza nalo tu, kwa sababu kamwe haikuwahi kutokea zawadi ya mshindwa bora kwenye hii dunia. Tazama hapa ka video ambacho ameshare hapa Shetta. Inaonekana sijui ni nyumbani kwake hapa, kuna migari mibovu kinoma. Naona gari fulani hivi nyekundu nini, afu hicho KIST kama ana kizumzumu hivi. Kipya kabisa. Kipya kabisa hichi kimebanduliwa kwenye maganda yake kabisa hivi, hata plate number naona bado hajaweka. Sijui ndo ataandika Kaila kwenye plate number. Hii hapa mwanangu, IST kali nini? Bado ina chassis number.